Wataanza na presentation fupi ambayo wameiandaa, na baada ya hapo wakiwa wamevalia stara kweli kweli.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Asanywani Nyangasa, leo nakuja kuwasomea Suratul Masad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ismail, ataallam fi markaz Anazak. Leo nakuja kuwasomea Suratul Mulk. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walilladhina in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqil ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhatis sudur. Ala ya'lamu man khalaqa huwal latiful khabir. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. A'amintum man ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Qul huwa alladhi والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض
Wa mtaani, yani wanacheza kidogo hapo wanatulia. Hawa ndio sifa wazazi wa Anazak. Wana jambo la kuongea na sisi, naomba niwakaribishe. Karibu sana.
Asante ndugu MC. Basi napenda kwanza kumshukuru kwanza mgeni rasmi kwa kuitikia wito wa kuja kwenye graduation ya watoto wetu, lakini pia napenda kumshukuru mkuu wa shule. Basi wote kwa ujumla naomba niwasalimu habari za mchana. Kwanza kabisa sisi kama wazazi kwa kweli tunajua ni jukumu kubwa sana ambalo walimu wetu walikuwa nalo, maana wengi wetu inawezekana watoto wameanzia kuanzia baby class, wako wadogo, walikuwa wanapengwa hata makamasi, wanafundishwa mambo mbalimbali. Kwa kweli walimu wamejitahidi sana. Basi tukiwa kama wazazi tusiwachukulie muda wenu mwingi, tunaomba tuwapongeze walimu wetu, tuwashike mkono kwa chochote kile ambacho wazazi tutakuwa nacho, mwenye buku, mwenye 2000, 5000, basi tunaomba tuwaunge mkono kuwapongeza. Ni mengi wameyafanya, lakini basi ni kama kashukrani kadogo tu, maana hatuwezi kuwalipa kile walichokifanya. Basi naomba niwakaribishe ndugu wazazi kwa ajili ya kutushika mkono ili tuweze kuwapongeza walimu wetu. Karibuni ndugu wazazi.
Close your mouth. Be quiet. Walimu wanashindwa kutoka kwa ajili ya watoto wanasumbua. Basi nitaomba hata kiongozi tu Mtita Dorosa karibu kusimama hapa, na mwalimu mwingine ambaye atakuwa willing kwa ajili ya kusogea hapa, tumpe high five tukimshukuru kwa ajili ya malezi. Mwalimu mwakilishi wa baby class, mwalimu mwakilishi wa baby class na mwalimu wa middle, popote mlipo, kama mko nje, ukifika unakaribishwa hapa kwa ajili ya kutoa high five na wazazi. Alafu unaweka kile ambacho Bwana namna hiyo. Wapi makofi mengi sana kwa Mama Jean. Haya sasa. Najua na mtu mwingine tena anapita mbele hapa. Karibia na naye ni mzazi. Ehe. Twende. Tunacheza kidogo mwana we. Tunapata kumbukumbu nzuri ya picha. Haya sasa. Walimu karibuni hapa, tunapeana high five na walimu wetu. Tunapeana high five na walimu wetu. Haya. Unagonga high five kidogo na mwalimu wako pale. Unagonga high five kidogo na walimu pale. Wape tano, wape tano, wape tano. Walimu wako pale. Ehe. Namna hiyo. Safi sana bwana. Twende kazi. Ehe, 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 ehe. Aha. Aha. Cha, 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 cha. Ehe. Wazazi karibuni sana wazazi. Wale wazazi wenye mioyo ya shukrani. Wale wazazi wenye mioyo ya shukrani, tunawashukuru walimu wetu kwa malezi bora. Asante. Asante sana, asante sana. Tunawashukuru sana wazazi wa Anazak, walimu wangu wazuri, nawashukuru, naomba niwarejeshe kwenye maeneo yenu. Na vile vile wazazi ambao mmeshiriki katika hili, mtaenda kufanya mahesabu, baadaye mtaturejea kwa ajili ya mahesabu yaliyopatikana. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu, tunawapenda sana. Amen. Basi wazazi, kwa niaba ya uongozi wa shule ya Anazak, kwa niaba ya uongozi wa shule ya Anazak, naomba niseme ya kwamba tunawapenda kweli kweli kwa mioyo yenu ya shukrani na upendo mlionao katika shule na walimu wa mahali hapa. Na wakati huu pia naomba niseme tu nimwandae meneja atakuwa na ukaribisho mfupi. Naomba studio utamleta na wimbo wa taratibu kabisa meneja wa shule.
Maelekezo kinachofuata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa shule Mr. Emmanuel Kaya, karibu sana.
14 ya shule ya awali ya wanafunzi wetu. Karibuni sana. Pia ningependa niwapongeze, nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi pamoja na walimu na wanafunzi kwa ujumla kwa hatua hii waliofikia, hususan walimu zaidi. Nichukue nafasi hii pia Kwa pamoja tuwapigie makofi na vigelegele walimu wetu na wanafunzi wetu kwa kutoa kimasomaso kwa wanafunzi wetu. Asanteni. Mheshimiwa Dickson Rugaikambu, mjumbe wa kamati ya wazazi na pia kaimu mkurugenzi wa TEHAMA ya Azania Benki Mawasiliano Dar es Salaam, ndugu mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya shule ya wazazi, uongozi wa shule ya Anazak, walimu na wafanyakazi wote wa shule ya Anazak, wazazi na wanafunzi wanaohitimu shule ya awali mwaka huu na wageni waalikwa wote, habarini za asubuhi, za mchana, sorry. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema hadi leo tunaadhimisha mahafali ya 14 ya shule ya awali tangu kuanzishwa kwa shule yetu. Nikushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu na kuungana nasi siku ya leo. Asante sana. Niwashukuru viongozi na wajumbe wa kamati ya wazazi kwa kuwa nasi hasa siku hii ya leo na pia siku nyingine zote tulizowahitaji kukutana na kutafakari pamoja juu ya mwenendo wa shule yetu. Asanteni sana. Pia nitambue na kushukuru uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote wa taasisi ya Anazak kwa kujitoa kwenu kuhakikisha Anazak inakuwa shule chaguo la wazazi na jamii inayotuzunguka. Kwa dhati kabisa natambua mchango wenu katika maendeleo ya taasisi hii na sote tunashuhudia hili. Kwa ujumla, asanteni sana walimu na wafanyakazi wote kiujumla, kwa sababu kila mmoja wenu alikuwa na jukumu la kutekeleza na amefanya hivyo. Ndio maana leo tunasherehekea mafanikio haya. Hongereni sana. Kiujumla, natambua mchango wa kila mwanafamilia wa Anazak kwa kujitoa na kuchangia katika mafanikio kwa watoto wetu na sisi na taasisi yetu kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru sana ndugu wazazi kwa kutumia na kuleta watoto wenu hapa kwetu Anazak. Najiamini na kutamka kwamba mlifanya chaguo sahihi, na kwa hakika nadhani mnashuhudia mabadiliko makubwa ya kukua kimwili na kiakili kwa watoto wenu. Mmeshuhudia hapa baadhi ya mambo ambayo wanaweza kuyafanya. Kwa kufanya mahafali haya, ina maana kwamba wamepiga hatua na sasa wako tayari kuingia darasa la kwanza. Kwa jinsi walivyoandaliwa wote wako tayari kuingia darasa la kwanza mwaka 2024. Nafasi zao zipo na wanapita moja kwa moja bila kikwazo chochote. Imani mliyokuwa nayo kwa shule yetu muendelee kuishi. Safari yenu imekuwa ya takribani miaka 3. Endeleeni kuwa watoto wazuri kwa mwisho ni washukuru wageni wote mliofika eneo hapa kwetu, na Mungu awabariki sana. Karibuni sana Anazak, hii ni shule yenu. Moja ya malengo mahususi ya shule yetu ni kuhakikisha watoto wote wanapata fursa ya kupata elimu bora kwa ajili ya kuandaa kwa raia bora, kuwa raia bora katika maisha yao na baadaye pia kujali uwezo wao kitaaluma, kwamba elimu wanayoipata iwe msingi wa mafanikio katika maisha yao sasa na hata baada ya kuhitimu hapa, lakini pia katika maisha yao watakayo yaendelea hapo baadaye. Tunaenda kuboresha kila idara na kuhakikisha kuwa ufundishaji Na ufundishwaji unaokidhi hoja na kuzingatia kujenga maadili, ufahamu na kujitambua kwa watoto wetu.
Asante sana studio, asante sana studio. Tunashukuru kwa ajili ya speech nzuri iliyotolewa na mkurugenzi wetu wa shule ya Anazak. Kama alivyokukaribisha mzazi kwamba mwanao tunamkaribisha tena mwakani kwa sababu kuna maboresho mengi. Kwa hivyo mlete mwanao aanze class 1 na aweze kujulikana ana talanta gani kwa madarasa ambayo atayapitia akifika darasa la kwanza na kuendelea. Na wakati huu basi naomba sasa nimkaribishe manager, naye atakuwa na wa kukaribisha kwa ajili ya kuja kuongea speech fupi. Karibu manager wa shule. Mtoto mzuri akavuta kumwona mgeni rasmi Anazak. Asante. Makofi mengi kabisa wakati mgeni rasmi akiwa anaelekea.
Viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa taaluma na utawala wa shule ya Anazak, wafanyakazi na wanafunzi wa Anazak waliohudhuria mahafali hii, wazazi wa wahitimu mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa katika mahafali ya 14 ya kuhitimu darasa la awali la watoto wetu katika shule yetu pendwa ya Anazak. Hili ni tukio muhimu katika maisha ya watoto wote waliohitimu. Pia ni wakati wa kutambua kazi bora ya wafanyakazi na uongozi mzima wa Anazak, wazazi pamoja na wanafunzi ambao ndio sababu ya kuwepo kwetu hapa siku hii. Kuangalia tu huku na huku, nyuso zenye furaha zinasema mengi kuhusu mazingira ya hapa shuleni. Nadhani wazazi mnajionea. Watoto wetu wamejifunza mengi sana. Anazak ni washukuru kwa kuweka mazingira bora ya watoto wetu kuweza kupata elimu muhimu katika maisha yao. Huu ndio msingi wa mengi yanayotarajiwa kutoka kwa watoto wetu. Nipende kusema uthubutu wa kutukaribisha kwa kujiamini katika mahafali hii ni uthibitisho kwamba shule inaendelea kuweka thamani kubwa kwa jamii kwa kuandaa watoto wetu katika makuzi bora ya kuwajengea maarifa ili nao wawe taifa bora la kesho. Pia unawaona pamoja na kwamba ni mapema asubuhi, wanakuwa na nyuso za furaha. Huo unakuwa ni mwanzo mzuri wa siku kwao, na inanipa faraja kwamba wanaandaa vizuri akili zao kujifunza na kupokea mafunzo kwa furaha. Unaweza kuona tabasamu kubwa kwenye nyuso zao na kuona kwamba kweli wamejiandaa kupokea watakachofundishwa. Umakini katika elimu hii ya awali ni muhimu sana na katika makuzi ya hawa watoto na kuandaa kwa ajili ya kesho iliyo bora kwa jamii na wazazi tunaosimamia makuzi yao kwa hali na mali. Maisha sio tu kujifunza kusoma na kuandika. Ni muhimu pia kutilia mkazo upendo na urafiki kati yao na jamii inayowazunguka. Naamini kwamba Anazak inawaandaa watoto hawa katika hayo ili watoto wetu wawe sehemu ya jamii yenye ustawi. Naamini hii pia ni muhimu pia sana kwa mustakabali wa taifa letu na watoto wetu. Kwa hiyo asante kwa walimu, hasa madarasa ya awali ambao ndio jukumu lao kuwakuza watoto mpaka kufikia hapo walipofikia, kwa upendo mlionao kwa watoto unaoonekana katika nyuso zao. Asante kwa wazazi wote ambao kwa hiari mmewaleta watoto wenu Anazak, pamoja na kuendelea Inayofuata ya maisha yao ya kielimu. Wana misingi imara na tunaamini sana kwamba watoto wamepata mwanzo mzuri maishani. Wamejifunza masomo mengi yenye thamani. Watoto mnanisikiliza, naona tuitumie kusaidia kutuma ujumbe kwa wahusika kuchukua hatua stahiki. Mfano kuhusu uendeshaji wa shule, kodi na kadhalika. Naamini kwamba kuna associations za binafsi za wamiliki wa shule binafsi. Nadhani kuna Tamasco ni taasisi mojawapo ambalo inawapa jukwaa sahihi la kutuma ujumbe. Walimu na wafanyakazi wa Anazak, asanteni sana kwa kuandaa hafla hii. Wakurugenzi wa Anazak, asanteni kwa kuwezesha hili. Tena wazazi niwashukuruni kwa kuja. Niwaombe tuendelee kuipenda Anazak na tutangaze yaliyo bora kwa wengine ili shule yetu izidi kustawi. Kwa kuhitimisha kabisa, mimi ni kama walivyonitambulisha, naitwa Dickson Obenka, ni mfanyakazi wa benki ya Azania kama na kaimu nafasi ya ukurugenzi wa IT. Nijifagilie kidogo na benki ni biashara, niwakaribishe kufaidi huduma zetu za benki katika benki ya Azania. Ni benki ambayo inakuwa kwa haraka, tuna huduma bora. Karibuni sana sana sana, asanteni.
Asante sana, asante sana. Makofi mengi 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 kwa ajili ya ndugu mgeni rasmi Mr. Dickson. Tumefurahi sana kwa maneno yako mazuri yenye hekima kabisa ambayo yamefaa kwa wazazi ambao
Asante,
Asante studio. Asante studio. Tunamshukuru ndugu mgeni rasmi Mr. Dickson Ruge Mkamu ambaye ni kaimu mkurugenzi wa TEHAMA katika benki ya Azania. Vile vile pia ndugu mgeni rasmi ni mzazi, ni miongoni mwa wazazi ambao wako hapa Anazak. Pia ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya wazazi katika shule hii ya Anazak. Tunajivunia sana kuwa na watu tofauti tofauti wenye hekima za ajabu ambao wanahusika katika kuongoza shule hii ya Anazak. Ndio maana mpaka leo unaiona inazidi kuendelea kukua zaidi na zaidi na zaidi. Basi tunashukuru kwa
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tuna kwa niaba ya wazazi wa Pre Unit 2023 tunawashukuru. Tumepata jumla ya shilingi 513,000, ambapo kwa mgawano ulioko kwenye hii karatasi tumeona apate flat rate na mgawanyo wetu tumeweka huku. Kwa hiyo tunamwomba mwalimu yeyote, mwalimu Eunice, yes, thank you. Tunakuomba.
bora na chakula bora kabisa bila upungufu wowote. Na sasa nitaomba ndugu mgeni rasmi pamoja na mkurugenzi watashika kisu kwa pamoja na watakwenda kunyoosha kisu juu kabisa wakibariki keki hii na kwenda kuikata kwa pamoja. Tafadhali nitaomba mtanyanyua mkono kwa pamoja mkishika kisu hicho, ndugu mkurugenzi na mgeni rasmi kwa pamoja, juu tu kama baraka kwenye keki yetu. Na safi sana, makofi mengi mengi kabisa na mziki mzuri wakiwa wanakata keki hiyo. Tunaomba mziki mzuri kabisa. Asante. Asante sana. Na kwa ajili ya muda nitaomba, kabla ya yote nitaomba ndugu mgeni rasmi pamoja na ndugu mkurugenzi watakwenda kuonja kwanza kipande cha keki, alafu tutakuwa na wawakilishi wachache sana kwa ajili ya muda ili tuweze kwenda na wakati. Basi ninaomba kwa ajili ya maendeleo bora ya shule yetu ya Anazak. Makofi mengi mengi sana kwa ajili yayo. Na ndugu mgeni rasmi tutachukua kipande cha keki na utamlisha mkurugenzi kama shukrani pia kwa ajili ya siku ya leo. Twende studio. Rejesha studio. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya hapa ya ishara ya upendo.
Production na photo production ambao wapo katikati yetu. Basi nitaomba kwa utaratibu unaofuata wataendelea na zoezi la ugawaji wa vyeti. Asante. Karibu ndugu mtaaluma kwa ajili ya utaratibu unaofuata.
Asante sana MC. Tunaomba walimu muandae vizuri watoto tuweze kuchukua muda mfupi. Abigail Ibrahim, Abigail Mahiki, Adrian Albert Kitunga, Agape Maximilian Constantine, Hakim Edward, Alabella Haman Rosso, Abiel Sam Mkia, Axel Albert Ngusalu, Aila Ann Bahar, Benson Nyanda Kurwa, Warren Januari Gabriel. Tumefikia mwisho. Sasa kuna zawadi pia kutoka kwa wakurugenzi. Nadhani ni muda mwafaka wapate hizo zawadi za vitabu.
Twende. Asante studio. Asante sana studio. Basi kama ilivyo kawaida ya wazazi wetu wa Anazak ya shukrani, basi tuliona Mr. Manjema Luchia kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana. Makofi kwake tafadhali.
Don't sleep, don't sleep, wake up.
Nipende kutoa neno la shukrani kwa niaba ya wazazi watoto wa Pre-Unit. Napenda nitoe sana pongezi kwa uongozi wa shule, uongozi wa mkurugenzi, mwalimu kwa msema kweli mkuu wa shule na meza yote kuu pamoja na bodi. Tupende kutoa shukrani zetu kwa ukuaji wa watoto umekuwa ni mzuri sana, na uongozi wa Anazak pamoja na walimu wote ambao wanaofundisha watoto wetu, nipende kutoa pongezi kwenu sana. Jitihada mnaweka ni kubwa sana, na mara nyingi mmekuwa na mawasiliano na wazazi kwa ajili ya kuweza kuboresha maendeleo ya watoto wetu. Na pia shukrani nyingi sana pia ziende kwa walimu wa watoto wetu hawa ambao mara nyingi wanakuwa ni walezi wao kwa muda mrefu sana, kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 9:30 ile. Kwa tutoe shukrani pia, naomba moyo mliokuwa nao muendelee nao. Uongozi mzuri ambao uko chini ya mwalimu mkuu kwa msemo kweli, ni jitihada kubwa sana ambayo mnaifanya. Na ndio maana unaona ukumbi umejaa, sio kama Anazak ni ndogo, Anazak ni kubwa sana. Anazak ni shule kubwa sana. Kwa naomba mikakati ambayo ipo muendelee nayo kwa ajili ya kuweza kuyaboresha yale. Kwa hiyo sina mengi sana, ni shukrani tu kwa niaba ya wazazi wenzangu, na tuzidi kuwaombea nguvu, na sisi wenyewe wazazi pia tuzidi kuomba kwa ajili ya watoto wetu na hichi kizazi chetu, maana maisha kidogo sasa hivi yamebadilika, lakini kwa Anazak naona kila kitu kinakwenda vizuri sana, tabia za watoto, na yote ni kwa ajili tunakuwa na watu ambao Wana uwezo mzuri wa kuongoza na kuweza kuwasiliana na wazazi, kuweza kujua utaratibu wa watoto wetu ukoje. Kwa sina mengi sana, neno la shukrani ndio hilo. Naombeni Mungu awazidi kuwatia nguvu popote pale mnapoendelea kwa ajili ya mafanikio ya watoto wetu. Asanteni sana. Anazaki oye! Anazaki oye!
Asante sana, makofi mengi kwa ajili ya Mr. Njia Maruchia kwa neno lake zuri kabisa la shukrani kwa walimu pamoja na wazazi. Wakati huu pia ninaomba baada ya hapa kila mzazi atamuona mwalimu wa darasa la mtoto wake anaposoma kwa ajili ya kupata coupon ya chakula baada ya hapa. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya shule tafadhali. Studio naomba umlete kwa ajili ya mawili matatu ya kuongea kama yuko hapa.
Asante sana. Habari za mchana wazazi wenzangu. Hongereni sana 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 kwa kazi kubwa mlioifanya mkishirikiana na walimu mpaka leo kufikia hatua hii kwamba watoto wetu wanamaliza hatua ya kwanza ya awali ya elimu yao na wanaanza safari ndefu sasa kwenda kwenye daraja la kitaaluma. Napata ugumu, sijui niongee nini. Sikujua kama nitakuwa mnenaji. Wamefanya vitu vingi vinavyoonyesha kwamba wanajiamini, wamepikwa vizuri na wana vipaji. Mimi nataka nisisitize kwamba watoto wetu hawa wana vipaji mbalimbali. Mimi naomba ile kazi nzuri ambayo walimu wamefanya, wazazi wenzangu, kila mzazi sasa aanze kumwangalia kwa karibu mtoto wake ana maelekeo gani, na ajaribu kuona namna gani anaweza kumsaidia ili aweze kufikia ndoto yake. Tangu hapa anapoanza mwakani, Mungu akitujalia wote tukafika inshallah, anapoanza darasa la kwanza, basi tukaanze kufuatilia kwa karibu watoto wetu, vipaji vyetu, na kuona kwamba tunawasaidia ili waweze kutimiza ndoto zao. Hilo tu, mengine tuendelee na yaliyopangwa. Nashukuru, asante mpaka wakati mwingine.
Makofi mengi kwa ajili ya mwenyekiti wa kamati ya wazazi. Tunashukuru kwa ajili ya maneno mazuri ambayo umeyaleta. Vile vile naomba nimtangaze mtoto hapa mbele yangu amepotea.
Habari za mchana. Basi tuombe utulivu kidogo tunapomalizia, tupeane taratibu na maelekezo rasmi. Waalikwa, wageni tuliowaalika, tunawashukuru wazazi mliofika siku ya leo. Najua wengine huenda ni wazazi, wengine sio wazazi, lakini mliamua kujumuika nasi siku ya leo. Asanteni sana kwa kuwa nasi, na sisi tumefarijika kwa sababu tuliwaalika na mmefika. Hiyo ni dalili kwamba mnatuheshimu na mnathamini na itakuwa taasisi yetu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufika mahali hapa na kushirikiana nasi mpaka muda huu. Tunaenda kuhitimisha. Kama mliangalia ratiba yetu leo, kweli tumeenda kisayansi, muda tulioutarajia kumaliza ndio tunaenda kumaliza kama hivi tunavyoenda kufanya kwa sasa. Kwa asanteni sana. Naona watoto wametawanyika, lakini nilikuwa kwa niaba ya uongozi wa shule na nini washukuru watoto na niwashukuru walimu wa preschool, wa pre-unit walioandaa watoto mpaka kufikia hatua hii wanahitimisha. Kwa hotuba ya mwalimu mkuu, hotuba ya taaluma na hotuba ya mkurugenzi, wazazi mmesikia kwamba watoto wameandaliwa vizuri, wote wako tayari kuingia darasa la kwanza. Kama mwezi ujao ungekuwa ndio Januari, basi tungeweza kuunganisha moja kwa moja tukamaliza, lakini najua kuna likizo ya mwezi wa 12. Tukimaliza likizo, basi watoto hawa 122 sisi tumeshawatengea nafasi ya kuingia darasa la kwanza na walimu wao wako tayari kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo wazazi tuwaombe tuwakute hawa watoto mwakani Januari wakiingia darasa la kwanza. Bila kusahau jumuiya ya Anazak na watu wengine wengi ambao hata hapa ndani hawapo, lakini tuna wenzetu wengine ambao wanashughulika. Nitambue madereva wanaohudumia hawa watoto, Kuna wasaidizi wao wadada kwenye magari, tunao walinzi, huenda hawapo hapo ndani, lakini na wao tunatambua jukumu lao kwamba kama hawa leo wanamaliza elimu ya awali, mchango wao hatuwezi kuwasahau. Tunao wapishi, tunao wanaohudumia chakula, tunao watu wa usafi, tuna idara ya uhasibu na wasaidizi wao, tunao watu wa bweni wanaohudumia watoto wa bweni, tunao kila aina ya huduma ambayo hapa shuleni tunaihitaji. Kwa hiyo hawa wote kwa ujumla tunawashukuru kwa sababu ndio waliowezesha watoto 121 siku ya leo waweze kuhitimu salama bila kuwa na changamoto yoyote. Basi niwashukuru vile vile wazazi kwa shukrani zenu mlizozifanya kwa walimu hapa mbele, na nadhani haziishii hapo. Shukrani wakati mwingine hata kutuombea tu kwa Mungu tuweze kufanikiwa, na ni shukrani ya kutosha kabisa. Kwa hiyo niwashukuru kwa mchango mliotoa wa hali na mali, lakini tuzidi kuombeana basi ili Anazak tuweze kupiga hatua nzuri zaidi hapa tulipofikia na kufanya vizuri zaidi. Na tunajitahidi siku zote Anazak kuendelea kufanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri na kutoa huduma nzuri kwa watoto wetu. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nitoe utaratibu ufuatao.
Vile vile niko pamoja na DJ Dulayo ambaye amekuwa pamoja nami kwenye swala zima la muziki. Chukua kuponi yako ya chakula uweze kwenda kucelebrate pamoja na mtoto wako. Anazak tunakupa unachokistahili. Asante. Na inakufunga kwa kumshukuru Mungu kama tulivyoanza na Mungu. Naomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo, tumshukuru Mungu kwa tunapoenda kupata chakula cha mchana. Tunakusihi ukibariki na kukitakasa chakula hicho kikatupe nguvu na afya, na ukatuongoze tunapokuwa njiani kuelekea majumbani mwetu, tukafike salama tukiwa chini ya ulinzi wako. Ni katika jina lako takatifu tumeomba yote tukiamini na kushukuru, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Karibu Anazak School, tukupe unachostahili. Asante.